Mkuu wa wilaya ya Ilemela ametembelea baadhi ya miradi katika kata ya Kiseke na kata ya Ilemela. Ziara hiyo imeanza katika shule ya msingi Nsumba ambapo ilikuwa na lengo la kukagua mradi wa vyumba vya madarasa wenye thamani ya shilingi milioni 37.5, ambapo mradi huo umelenga kupunguza changamoto ya mrundikano wa wanafunzi madarasani ili kuweza kutengeneza mazingira bora ya wanafunzi kujifunza pamoja na walimu wanaofundisha. Naye Mheshimiwa diwani wa kata ya Kiseke alikuwa na haya ya kusema mara baada ya kufanyika kwa ziara hiyo.
Lakini pia shule hii ina kamati ya shule ambayo na yenyewe inaendelea kuratibu mipango yake, nayo pia tumeshirikiana nayo kwa karibu, tukafikia hatua ya kuweka makubaliano na wananchi, kwa maana ya wazazi wa wanafunzi hawa watusaidie kupata fedha kwa ajili ya kusombea matofali ambayo wewe mwenyewe uliona ni muhimu kuhamisha matofali hayo kutoka kwenye jengo ambalo lilikuwa limeshamalizika, shule ya Kamini Kabambo, jengo la serikali ya mtaa. Kwa hatua hiyo, Mheshimiwa DC, sisi tunaendelea na mwenyekiti wa mtaa huu husika na mwenyekiti wa mtaa wa Nyabusaru nilikwisha wapa maelekezo ya kuhakikisha wanashirikiana na wadau wao chini ya kamati ya maendeleo ya kata kuhakikisha tunamalizia hatua ya zile kozi tatu pale, ili kwa idhini yako fedha zilizoletwa hapa kwa ajili ya umaliziaji wa hayo madarasa ambayo ni milioni hizo 37.5 kwa kufata vikao na maelekezo ya ofisi ya mkurugenzi zianze kutumika.
Kwamba katika madawati yetu ambayo tunaendelea kuyatengeneza na katika mgao tunapomaliza vile vyumba vitatu kwa kuanzia lazima tuwe na madawati 75 hapa. Mwaka jana tuliwapa 50 madawati, si ndio? Yaani lengo letu ni kuona tunatatua kabisa hiyo changamoto au tunasogea karibu na nani. Kwa hiyo wenzangu, kwa sababu ndio mnashiriki kwenye migao na nini, haya maelekezo nilifikiri myazingatie ili tuone namna ya kwenda nayo sawa.
Yaani nikuhakikishie tu Mheshimiwa DC, shule hii ina qualify kwa idadi ya watoto na kwa vyumba hivyo, yaani anapata madawati kwa sababu yapo.
Mengi. Sawa. That's good. Okay, kwa hiyo nikawa nasoma ripoti ya kata kwa ujumla. Kwenye upande wa mahudhurio na uandikishaji wa watoto mmefanya vizuri na niwapongeze kwa hilo. Asilimia ya uandikishaji hapa tumefika elimu ya awali asilimia 119. Umeelezwa na ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo sisi kikubwa tutegemee tarehe 21, Mheshimiwa Diwani, ambayo ni kesho kutwa, au tumechelewa sana, tujipe mpaka tarehe 25 ili tupate muda wa kuanza kukusanya, kujipanga vizuri, kazi yetu ianze. Sawa mwalimu.
Ziara hiyo iliyofanywa na mkuu wa wilaya inatembelea miradi ya ujenzi wa mtaro wa maji pamoja na shule zilizojengwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shule mpya ya sekondari Ilemela, ikiwa lengo ni kupunguza wanafunzi kutembea mwendo mrefu kwa ajili ya wanafunzi kupata elimu bora. Vile vile mkuu wa wilaya ametembelea mradi wa barabara uliojengwa kwa njia ya ulipaji tozo. Barabara hiyo imejengwa katika kata ya Ilemela.
Ilemela Mahakamani ni kati ya miradi inayotekelezwa kwa fedha za tozo, yani fuel levy, katika mwaka wa fedha 2024/25. Barabara hii ina jumla urefu wa kilomita 0.5. Barabara hii inaanzia kuanzia barabara ya Tunza Luku mpaka mahakamani. Mradi huu umeanza kutekelezwa mwezi wa 8 2025. Lengo la mradi huu ni kutatua kero ya ubovu wa barabara na kurahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji kwa wananchi. Gharama ya mradi na kazi zilizotekelezwa. Mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi milioni 374,950,430 ambao utatekelezwa na mkandarasi JCA Company Limited na
Jina naitwa Mr. Julius Kishiga, mwenyekiti wa mtaa wa Kahasa kwenye eneo la mradi unapoendelea wa sekondari. Mradi huu tunaushukuru kwanza kwa Mama Samia kutuletea huu mradi wa thamani ya shilingi milioni 400. Tunaushukuru kwa sababu imekuwa ni changamoto Mwanzoni kwenye kata yetu tulikuwa tuna shule moja tu, shule ya Lumala Sekondari ambayo ilikuwa inabeba wanafunzi zaidi ya 1000. Sasa kwa mradi huu kuja utakuwa umepunguza shule ya Lumala mzigo mkubwa, angalau watoto. Changamoto zilizokuwepo, watoto pale walikuwa mvua zikinyesha ni shida kuvuka, sababu shule yenyewe watu wa Ilemela wa mtaa huko wako mpakani na mto, ile shule inatenga. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, watoto ni mbali kidogo, wanakuwa wanapata shida ya kwenda kusoma. Wengine watoto wanashindwa kufika shuleni, ni kama wanaishia kwenye misitu, kwenye mamiti. Ukisubiri muda ukifika wa saa 8 shuleni, unaona wanafunzi wanatoka na mabegi shuleni, kumbe hawajasoma. Lakini kwa sasa hii shule itakuwa ni mwafaka kwa kwetu sisi kutusaidia, na watoto watazidi kusoma zaidi hapa, kwa sababu itakuwa karibu na maeneo ya shule, kwa sababu hii shule ina shule za msingi kama shule za msingi tatu. Kuna shule ya msingi Ilemela, kuna shule ya msingi Mwambani, kuna shule ya msingi Jeshini. Wakati huo sekondari tulikuwa tunaitegemea ni moja. Kwa sasa itakuwa ni faida kwetu itakapokamilika hii shule. Na pia kata yetu alikuwa haina shule ya form 5 na form 6. Kwa hiyo kwa utaratibu uliopo huu wameamua kuikata ili kupunguza, ili baada ya kumaliza hii shule itakapoanza kufanya kazi Lumala itaanzishwa form 5 na form 6.
Najua unahitaji mwonekano mzuri hasa wa ngozi yako ili upate confidence, ushine na ujisikie vizuri. Na hapa huna kingine unachokihitaji zaidi ya bidhaa zitakazoimarisha afya ya ngozi yako. Relax. Kisha sikiliza kwa makini na ufuate maelekezo kutoka kwa mrembo huyu.
Hello my beautiful people, karibuni Idazara, ni wauzaji wa multivitamin, supplements pamoja na body care. Tunapatikana Mwanza mjini, junction ya Deluxe, barabara inayoshuka kwenda U-turn. Lakini pia tunapatikana kwenye platform za social media zote kwa jina la Idazara. Karibuni sana Idazara, awaken your inner glow.